Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina al-amini Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia kitabu chetu hiki ambacho wengi wanaulizia ni kitabu gani. Tunasema kwamba jina la kitabu hiki ambacho tunaendeshea darasa hizi kuhusiana na hukumu za haidhi, hukumu za nifasi na hukumu za istihala, kitabu ambacho kina juzu 5 ndani yake, kinaitwa Al-Misbahul Muniru, Al-Misbahul Muniru fi ahkami al-haidhi wan nifasi wal istihala. Na ikiwa unataka kufanya mawasiliano na sisi, basi angalia video zetu hizo mpya mpya, utaiona namba yetu ya simu hapo, utaweza kufanya mawasiliano. Baada ya ujumbe huo, sasa tunaanza darasa letu rasmi na maudhui yetu ya leo, ima mlango wetu wa leo utakuwa unahusiana na sifa za josho la mwanamke mwenye haidhi na mwenye damu ya istihala. Sifatu ghusli lhaidhi, sifa za josho la mwanamke mwenye haidhi, anataka kukoga sasa, haidhi yake imeisha. Wal mustahalati, na yule mwenye damu ya istihala. Sifa za josho la mwanamke mwenye haidhi kwamba imekatikana tayari anataka kukoga, na yule mwanamke mwenye damu ya istihala, sifa ya ukogaji itakuwaje? Tunasema kwamba ghuslul haidhi, josho la mwanamke mwenye haidhi tayari imeshakatikana. Wal mustahalati, na mwanamke mwenye damu ya istihala. Wanufasai, na josho pia la mwanamke mwenye damu ya uzazi tayari imemalizika damu, anataka kukoga. Ka ghusli ljunubi, ni kama josho la mtu mwenye janaba. Kwa jitihada ile ile na kwa utaratibu ule ule anaokoga mwanamke mwenye anaokoga mtu mwenye janaba, ndivyo anavyokoga mwanamke mwenye haidhi au yule mwenye istihala ambaye damu yake imeingiliana na haidhi ishakatikana, na yule mwenye damu ya uzazi. Ghuslul haidhi, josho la mwanamke mwenye haidhi. Wal mustahalati, na yule mwenye damu ya istihala ambaye alikuwa pia anapata haidhi ndani yake. Wanufasai, na mwanamke mwenye nifasi. Wanataka kukoga hawa kwamba tayari damu zao za haidhi nifasi zimeshakatikana. Kaghusli ljunubi, ni kama josho la mtu mwenye janaba. Illa annahu, isipokuwa ya kwamba yustahabu lilhaidhi, inasuniwa kwa mwanamke mwenye haidhi. Wanufasai, illa annahu, isipokuwa ya kwamba yustahabu lilhaidhi, inasuniwa kwa mwanamke mwenye kukoga josho la haidhi. Walmustahalati, na yule mwenye istihala ni mwenye kukoga josho lile, lakini anapata damu ya haidhi, lakini na huko ana istihala. Wanufasai, na yule mwenye kukoga damu ya nifasi, mwenye kukoga kwa nifasi. Naklu shari raasiha, kufumua nywele za kichwa chake. Ni sunna kwa mwanamke mwenye haidhi wakati anataka kukoga, kwamba haidhi imekatikana, au hata yule mwenye damu istihala ambaye ndo naye anapata haidhi na yeye anataka kukoga, baada ya kuwa zile siku zake za kawaida anazopata ada ya mwezi zishamalizika, na ndo anatakikana akoge. Wanufasai, na yule mwenye damu ya uzazi imemalizika, anataka akoge. Ni sunna nakalu shari raasiha, kufumua nywele zake za kichwa.
Azifumue ili akoge vizuri, kwa sababu wiki mzima au zaidi ya hapo alikuwa hajayafumua yale manywele. Kwa hiyo yanalimbikizana yanavyokuwa, mnajua wenyewe. Mefahamiana hapo eh? Ni suna unapotaka ukoga haidhi, au yule mwanamke mwenye damu ya istihala na yeye ndo anakoga kuondosha ile hadathi ya haidhi iliyomjilia, na yule mwenye damu ya uzazi imekatikana anataka kukoga, ni sunna naqlu shari raasiha, kufumua nywele zake za kichwa ili afanye usafi mpya. Umefahamiana eh? Walmustahalatu, na yule mwanamke mwenye damu ya istihala, taghsilu maratan wahida, yeye atakoga josho moja, atakoga mara moja tu, inda idibari lhaidhi bifathi lhai haidhi. Walmustahalatu, na yule mwanamke mwenye damu ya istihala, taghsilu maratan wahidatan, yeye atakoga mara moja tu, inda idibari lhaidhi, wakati wa kuondoka ile haidhi. Wakati wa kuondoka haidhi ile ishakatikana, atakoga josho moja tu. Tena hapo itakuwa inaendelea kama kawaida damu yake ya istihala, lakini amekoga josho moja kwa sababu ya ile haidhi aliyoipata, na huku ana damu ya istihala. Wayalzamuha alwuduu, na itamlazimu yeye kutia udhu, likulli salatin, kwa kila swala, an hadha dami, kutokana na damu hii. Wayalzamuha, na itamlazimu yeye mwanamke mwenye damu ya istihala, alwuduu, kutia udhu, likulli salatin, kwa kila swala, an hadha dami, kutokana na damu hii, kwa sababu hadathi yake ni ya kudumu. Labda itakapokuwa ile damu aliposwali swala hii haikuendelea hadi kufika swala nyingine, hapo hatii udhu mpya kama bado wanao. Lakini wakati ipo ipo tu, basi kila swala awe anatia udhu mpya. Watahshu farjaha, na atauziba uchi wake, bikhirkatin, kwa kitambaa, au nahawiha, au mfano wake. Atatafuta pamba ajizibe, alafu avae nguo zake za ndani aswali, baada tu ya kwisha kutia udhu. Tena hapo damu kama itadondoka mpaka chini haidhuru, kwa sababu Ummu Salama kupitia hadithi aliyopokea Mama Aisha anasema sisi tulikuwa tukiitakifu wake wa Mtume mwezi wa Ramadhani, na alikuwa mmoja wetu ana damu ya istihala, na tulikuwa tunamwekea kichombo pale, kasimama basi anawekewa kichombo ili inaingia tu tu. Umefahamiana? Watahashu farjaha, na tauziba uchi wake, bikhirqatin, kwa kitambaa, na hawiha, mfano wa kitambaa, atavaa japo pempasi. Tumefahamiana hapo eh? Alkhatima, mwisho wa sallallahu subhanahu wa ta'ala, inamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala an yarzukana wa iyyakum, aturuzuki sisi na nyinyi, al-imana, imani, semeni amin, wal yaqina, na yaqini. Kuna imani na yaqini. Imani ni kuamini kufufuliwa kuko, pepo iko, moto uko, tumefahamiana. Mungu ukamwamini yuko, ukaamini malaika Mungu anao, ana vitabu vinne, anaweza kuleta kheri na shari. Hiyo tutasema ni imani. Lakini yaqini ni ile inayokupa ufanye au uache. Ikiwa una uhakika kwa gari ilipo nikikata itanipiga na nitakufa, bila shaka utajizuia na kukata barabara muda ule, au sio? Ile ndo yaqini. Una uhakika, una hakika kwa moto unavyowaka, nikiingiza mkono nitaungua, si huingizi. Ile ndo yaqini. Sasa ukija ukimwona mtu mbona anasema ni Muislamu, anafunga, kuswali haswali, hajakuwa na yaqini kwamba kaburini kuna adhabu na siku ya Kiyama kuna adhabu ya moto. Angelikuwa na yaqini nalo hilo, basi asingeliacha swala. Sasa yaqini ni kipaji ambacho Mungu humpa mtu, na ndicho kipaji bora kupewa yaqini, sababu yaqini ndio itakayokufanya ufanye ima uache.
Kwa hiyo asalullah subhanahu wa ta'ala, namwomba Mwenyezi Mungu utakatifu ni kwake na kutukuka, an yarzukana, turuzuki sisi, wa iyyakum, na nyinyi, al-imana, imani, wal yaqina, na yaqini. Yaqini ni imani ya ndani kabisa. Wa an yufaqihana, na tufahamishe sisi, fi dini, katika dini tuwe tuna ufahamu wa kuijua dini yetu. Wa yufaqihana fi dini, na tupe ufahamu sisi katika dini. Wa an yarzukana wa iyyakum, na turuzuki sisi na nyinyi, husna alkhatimati, mwisho mwema, kwa sababu hilo ndilo jambo la msingi. Husna alkhatimati, mwisho mwema, tusije tukaa tumeanzia vizuri tukamalizia vibaya. Wa an yaj'ala, na ayafanye, ma katabnahu, yale tuliyoyaandika, aunan, kuwa ndiyo msaada, ala taatihi, juu ya kumtii yeye. Wa an yaj'ala, na ayafanye, ma katabnahu, tuliyoyaandika, aunan, yawe ni msaada, ala taatihi, juu ya kumtii yeye. Musilan, yenye kufikisha musilan, yenye kufikisha, ila jannatihi, kwenye pepo yake. Amin. Ewe Mola tukubalie maombi yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu Bwana viumbe vyote. Haya, kwa hapo tutaweka. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.